Ikiwa tunaangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi katika medali za kimichezo au medali za soka. Sasa tunaangazia taarifa ya kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Bodi ya ligi imeweza kutangaza rasmi na kutoa ratiba ya kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara ambapo Februari 2 baadhi ya mechi zitaweza kuchezwa kunako ikiwa ni mwendelezo wa duru la pili na baadhi ya timu zikimalizia duru la kwanza, baadhi ya mechi ambazo zilisalia kunako michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na Benito Msana ambaye ni mchambuzi wangu, naweza kuzungumzia kile ambacho kimetangazwa na bodi ya ligi kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, huku wadau wa soka hususan mashabiki wa Simba wakionekana kutoridhishwa na kile ambacho kimeonekana mechi 6 ndani ya siku 15. Ni sahihi? Niko na mchambuzi wangu hapa na Benito Misana. Beni, mara baada ya Stars kuaga mashindano ya michuano ya AFCON, ligi kuu Tanzania bara inarejea kwa michezo itakayoanza kutimua vumbi Februari 2. Michezo itakayoanza kucheza nimejaribu kupitia pitia: Simba Tanzania ugenini, Yanga Tanzania ugenini, Azam hali kadhalika. Na mchezo kwa upande wa Simba Tanzania, Yanga Tanzania na Kagera Sugar. Simba kama sijakosea Mashujaa.
Simba anaanza na Mashujaa tarehe 3, afu ndo anakuja Tabora tarehe 6.
Naam, tuangazie kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League Beni kiufupi. Baada hapo tutazungumzia sakata ambalo limeonyesha kwamba mashabiki wa Simba ni kama hawajapenda ratiba ilivyokaa.
Yes, ni ratiba ambayo nadhani imekuja kama dharura baada ya timu ya taifa kutolewa kwenye nini? Kwenye AFCON.
Yeah, of course ratiba ilitegemea Beni timu ya taifa.
Ni ratiba ambayo ianze tarehe 16 ya kwamba
Ilitegemea timu ya taifa itafanyaje? Baada hapo ndio irejee.
ukimsikia Almas Kasongo alisema kwamba kwa mujibu wa ratiba ambayo ilipangwa walitegemea kwamba Taifa Stars itafika hatua ya nusu finali, si umeona? Ndio maana ratiba ilipangwa matarajio makubwa, lakini bahati mbaya iliyoje, imeshatua nini, hatua ya makundi na wamerejea nyumbani.
Maanake waliweka matarajio makubwa kidogo.
Kwa hiyo lakini ukizungumza hapo hapo kwa mujibu wa kanuni zetu zinasema kwamba endapo timu mojawapo ligi kuu isipokuwa yani ikiwa na wachezaji zaidi ya watatu walioko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya mataifa yao, ligi haiwezi kafanyaje ikaendelea.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mojawapo ya klabu ikiwa ina wachezaji kuanzia wawili mpaka umoja kwenye majukumu ya timu ya taifa, ligi inaruhusiwa kuendelea, kwa sababu hauwezi ukafanyaje ukamsubiri wachezaji wawili kwenye timu wakati timu ina wachezaji zaidi ya 30.
Naam.
Kwa hiyo hicho kifungu cha kanuni nadhani ndio kimetumika mpaka sasa hivi ligi kurejea na nanilii.
Na ukiangalia mizania kwenye vilabu ambavyo kama vimetoa wachezaji wengi ni Yanga na Simba.
Lakini ya wachezaji ni Young Africans, yes, Yanga Simba tu wachezaji takriban 6, sababu atoka Chama, atoka nani Enoki Inonga ambaye jana alikuwa na Utwanga, alitoka nani Kibenis, alitoka Aishi Manula, Mzamiru Yassin, watoka wachezaji watano, si ndio?
Henoki Inonga Baka Varane, Mzamiru Yassin. Young Africans.
Watoka wachezaji 6, Mohamed Zimbwe, ya watoka wachezaji 6.
Naam. Young Africans wakitoa wachezaji 8
Ya Young Africans watoka wachezaji 8, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wamebaki wawili, maana yake tayari kwenye ile kanuni ambayo nilikuwa naizungumza Yanga wamesha vigezo, hawana vigezo vya kuendelea kuisimamisha ligi.
amba mpaka sasa hivi wamebaki wawili. Okay.
Simba amebaki Inonga peke yake.
Henock Inonga Baka Varane.
Peke yake, maana yake kwamba yeye ana pungufu zaidi, ana mchezaji mmoja tu ndo ambaye hayupo na timu. Kwa hiyo yupo iko na timu yake ya taifa.
Ambayo imefuzu baada ya kuendelea kummiss kumkosa.
Ya, kwa hiyo maana yake kwa haraka haraka hapo kwenye vigezo Simba hana uwezo wa kutusimamisha sisi. Azam the same vile vile. Amebaki mchezaji gani? Azam takriban nadhani wachezaji wote wameisha.
Hayupo.
Na Mungu naye alikuwa wote wamerudi.
Wote wamerudi.
Na Mungu naye alikuwa na mchezaji timu ya taifa.
Alikuwa Mbaraka Hamza.
Alikuwa nani yule Abdulmalik yule sentafu yule beki yule.
Naam.
Umeona?
Alikuwa na Stars, amesharudi.
Ya, maana yake amesharudi.
Na Suni atarudi tena, Young Africans watampata mmoja kati ya DG Diarra na Aziz Ki, mmoja atarudi, lazima arudi kwa sababu wanakutana wote wawili.
Kwa hiyo ya na Aziz Ki mmoja atarudi. Ya, wote wawili. Kwa mmoja lazima atarudi.
Naam.
Maana yake tayari vigezo vimeshapungua. Kwa hiyo kurejea kwa ligi ni jambo jema sana. Uzuri hata vilabu vyenyewe nilikuwa nikifuatilia sana, tayari imeshaingia kwenye maandalizi ya pre-season.
Naam.
Kwa mfano Mashujaa wao na safari yao Kigoma, wakaja vipo na Mashujaa wao kuvunja kambi.
Asilimia kubwa ya vilabu vingi pre-season.
Kwa mfano tu kama Mashujaa wao kuvunja kambi, wali baada ya ligi kusimama wakakaa wakachakata, wakakaa na wadau wakaangalia matokeo, namna ambavyo matokeo yanaenda, wakakaa kwenye nini, kwenye reli, wakarudisha wale viongozi walikuwepo wakaondoka, timu ikakaa kambi Kigoma, ikaja Tabora, ikaenda Dodoma, ikaenda Ikaenda Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Hapa Tabora alikaa karibia wiki.
Naam.
Umeona? Wakatoka hapo akaenda Dodoma, basi sasa hivi ndio wako Dar es Salaam.
Okay.
Na Mungu wenyewe vile vile.
Nafikiri hicho wamekifanya kwa sababu ya maingizo mengi, wanahitaji muda mwingi.
Kwa hiyo maingizo mengi ya wachezaji. Yeah. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona kwamba ni ligi itarejea kwenye wakati sahihi ambao watu wengi walitegemea. Kwanza tutaanza na mechi za viporo ambazo zilikuwa zimebakia. Simba analalamika kwamba ratiba ni ngumu kwa sababu yeye hapa katikati alikuwa na mechi nyingi sana za nini? Za viporo. Hapa kulikuwa na FL, Simba hakucheza mechi zake. Akatoka hapo ikaja michuano ya klabu bingwa bara Afrika ya hakucheza.
CAF Champions League.
Maana yake ikaja ligi naye ikasimama mpaka katikati ya kucheza, maana yake mchezo wake wa mwisho anacheza na KMC, alicheza na KMC, alitakiwa atoke hapo aje aende akacheze Kigoma, atoke Kigoma ndo apite hapa acheze na Tabora United, afu baadaye afanyeje?
Naam.
Arudi tena Dar es Salaam, lakini ratiba ikiwa imegoma.
Naam.
Young Africans atasema vile vile itakiwa atoke hapa aende akacheze Kagera, afu baadaye ndo aje acheze ya yeye ana kiporo cha mchezo mmoja na Kagera Sugar.
Sina bado ana viporo naona. Mmoja.
Kwa hiyo utaona kwa misingi hiyo mashabiki wa Simba wanajaribu kulalamikia sijui ratiba sijui nini nini, mi bado ratiba yao inaendana na favor ambayo walikuwa wanapewa kipindi kile ambacho wao walikuwa wachezi.
Inaendana na
Right, kama wangekuwa wanapewa kipindi kile ambacho walikuwa ligi haichezwi, mi binafsi nitamani sana kuona si semeje kwamba Simba wenyewe pengine wakiomba kucheza hizo mechi, lakini wao walikuwa wanaenjoy kwa sababu wanaamini kwamba kuna siku watakuja kuzicheza hizo mechi. Kama ni kuzicheza hizo mechi, maana yake ndio hizi
Na hilo ni jambo ambalo kidogo bodi ya ligi nao pia walikuwa wanaliangalia kwa jicho la pili, ile ya timu kubaki na mechi nyingi.
yeah, lakini lazima timu icheze. Kwa nini unajua? Kwa sababu ukizungumza Young Africans mara mwisho Gamondi naye alalamika hivyo hivyo kwamba walitoka kucheza, ilikuwa ni mechi ngumu sana, toka kucheza nje kasi kosei, toka kucheza nje na yes, toka kucheza mchezo wao na Medeama kasi kosei, wakatoka kucheza na Medeama wakaunga kwenda Dodoma kucheza na Tabora United.
Naam. Naam.
Si umeona kocha kwenye pesa alalamika kwamba ratiba ni ngumu, amekaa siku ya kwanza, siku ya pili wakaenda kucheza nini? Kucheza game. Kwa hiyo Simba hii ratiba ni ya kwao.
Watawafanya makocha waogope kufanya rotation nyingine.
Ya kwa hiyo Simba ratiba ni ya kwao, lazima ikabili, haina namna kiufupi kwamba lazima icheze.
Sasa kwa nini wanalalamika wao wenyewe tu? Kwa sababu wanashiriki sehemu nyingi nyingi.
Yes, Simba wanaweza kulalamika kwamba ratiba ni ngumu, lakini Simba kulalamika ratiba ni ngumu, bado mimi sioni kama kuna sababu yoyote ambayo inaweza mimi ikanishawishi kwamba Simba analalamika ratiba ni ngumu, kwa sababu unavyozungumza Simba wamesajili, wanasema na kikosi kipana.
Naam.
Unajua timu za Simba na Yanga huwa zenyewe zinaamini kwamba zina nini wachezaji, yani kwamba zina kikosi kipana. Sasa unalalamikaje ratiba sasa ndio ishatoka? Kama una kikosi kipana wewe jigawe huko jigawe.
Ndio muda wa kudhihirisha una kikosi gani kipana maana yake.
Yeah. Simba alikuwa na takriban wiki mbili za mapumziko kwa wachezaji, lakini baada ya ligi kusimama asilimia kubwa wachezaji wote hizo wiki mbili walikwenda Zanzibar kule kushiriki michuano ya nini ya Mapinduzi.
Ya Mapinduzi.
Maana yake ni kwamba bado fitness walau bado ipo kwenye kikosi. Kwa hiyo tukirudi kwenye msingi wa ratiba ilivyo, hii ratiba sioni kama kuna doubt ya ratiba yote ile pale kwamba labda kuna timu ipendelewa, kuna timu haijapendelewa. Simba anachotaka ukifanya ni kutumikia viporo vyake ambavyo alikuwa anafanyaje, alikuwa anacheza.
Lazima vichezwe, kila timu iwe na mechi sawa na timu zingine.
Lazima vichezwe, lazima vichezwe na kitaalamu naambiwa kabisa baada ya siku mbili timu inaruhusiwa kucheza nini?
Naam.
Kucheza mechi nyingine. Sasa ukipiga interval ya tarehe 3 ya mechi 6, manake siku tatu tatu, si unaona?
Siku 15 mechi 6. Ukigawa hapo siku tatu tatu.
Manake ndani ya masaa 70 na ngapi? Sema sijui masaa 72.
72, 72.
Kama ni masaa 72 kwa hiyo kama ni masaa 72 maana anacheza tarehe 3 dhidi ya Mashujaa.
Tena kuna siku moja pale juu na nini na.
Tarehe 3 anaenda tarehe 5 asafiri kuja Tabora. Si unaona? Kwa haraka haraka hapo kuna interview ya siku mbili siku tatu. Japokuwa ni safari, lakini sasa tunaamini Simba masozi yao, usafiri wao tofauti na hizi timu nyingine, kwa mfano Mashujaa labda
Naam. Wanachokilalamika kwamba ni mechi 5 siku chache afu ni mikoani mechi nyingi.
mimi naona shida ya Simba sio kwamba kucheza mechi nyingi, ila ni ugumu wa zile mechi anazokwenda kucheza. Ndicho kinawachokesha.
Anachungulia, anaangalia mpinzani.
Anachungulia, anaangalia vipi huyu anachezaje. Mashujaa ni timu ambayo inacheza mpira tough sana. Kutoka hapo nakuja na Tabora United.
Sasa ilikuwa zamani au sasa hivi
Tabora United unaona ilivyomsumbua Yanga ambaye alikuwa analalamika kutoka kuwa na ratiba ngumu.
Young Africans?
Si umeona? Kwa hiyo Simba kinachomsumbua kulalamika kwamba ratiba ni ngumu ni kwa sababu ya ushindani wa hizi timu ambazo anakutana nazo kwa hivi karibuni ni mgumu kweli kweli. Simba mimi sioni Simba akilalamikia sijui shida, sijui ratiba, sijui nini nini. Hizo ishatokea huko nyuma.
Naam.
Shida ni ugumu wa timu anazo kwenda kukutana nazo. Ndio hapo tunazungumzia game aina gani?
Zitampa game ya aina gani?
Hapa katikati ana mechi na Azam hapa. Si umeona?
Naam, baada ya Mashujaa nafikiri Azam ndo anafuata.
Baada ya Mashujaa ana mechi na Azam.
Tarehe 9 Februari 9.
Hebu piga mahesabu mechi na Azam.
Ni mechi ya aina gani?
Akitoka Azam bila shaka ni Tabora United kama sijakosea.
Anaanza Mashujaa na kuja hapa na kwenda kucheza na Hiyo mechi ya tatu.
Azam itakuwa mechi ya tatu.
Kwa hiyo unaona ni mechi za aina gani? Unaona ni mechi za aina gani ambazo zinamaliza Simba? Yaani Simba, mimi sioni Simba sababu kulalamika sijui ratiba sijui ni nini. Kwa sababu ni timu ambayo inajiweza kifedha, inaweza kusafiri kwa ndege kutoka Tabora kwenda Kigoma, kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam.
Tena kwa ndege.
Tena kwa ndege. Ingekuwa labda hizi timu nyingine labda Tabora United, Mashujaa na nani Geita Gold, labda ingekuwa Namungo, tungesema labda au Mtibwa tungekuwa tunasema bana, kwa kweli kwa maso yao, kwa nguvu yao ya kifedha watakuwa wameonewa. Tabora alisha kucheza mechi tatu mfululizo Away.
Away. Na hakusema chochote.
Alitoka Nyakumbu akaenda Kagera, akaenda Kagera. Yes, alianza Mbeya, akatoka Mbeya akaenda Mwanza, akacheza na akaenda Geita, akacheza na nani? Yes, alienda Bukoba, alitoka Mbeya akaenda Bukoba. Alipotoka No, alicheza mechi na Ihefu.
Akacheza mechi ya Coastal.
Akacheza mechi na Kagera Sugar, akaja akamaliza na Geita Gold, Nyakumbu, baadaye ndo akarejea Tabora.
Geita Gold.
Maana ni kwamba kwa haraka haraka unaona ni ratiba ambavyo namna ilivyokuwa, lakini kwa Simba mimi sioni sababu ya kulalamika. Sababu ya kulalamika ni kugumu wa mechi zilizopo mbele yao.
Ndio wajipange, si wana vikosi vipana. Simba na Yanga wanajiita na vikosi vipana. Bana, mjadala umekuwa ni mrefu kweli kweli, tukiwa tukiangazia kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tumezungumza mengi kweli kweli, ikiwemo doubt ya baadhi ya wadau wa soka wakiwemo hususan mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kulalamika kidogo kulingana na ratiba ya klabu yao ya michezo inayokuja mbele yao. Mimi ni Kadebo Mashaka, niko na mchambuzi wangu Milton Sana ambaye tumezungumza kinagaubaga, lakini nyuma kamera amemsikia Goodluck Mhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.